Ndio jumla ya maneno
Here is the conclusion of the matter.
yote yamekwisha sikiwa.
All has been heard in this place of Magundu. Ehe.
Mche Mungu nawe uzishike amri zake,
Fear God and keep his commandment.
maana kwa jumla hiyo ndiyo impasayo mtu.
For For this is the whole duty of man. The Bible is very categorical. Here is the conclusion of the matter. Hii ndiyo jumla ya kila jambo, yote yamesikika. Sheria iliisha, ilibadilishwa, ilifanyiwa, lakini here is the conclusion of the whole matter. Fear God, keep his commandment, for this is the whole duty of man. Jana tulisoma tukafika pale. Leo nawapa fundisho ambayo tutamalizia kesho. Baadhi ya baraka ambazo Mungu alimpatia mwanadamu pale bustani ya Edeni. Baraka ya kwanza, chakula. Mungu alimwambia Adamu, miti yote ya bustani waweza kula, na akamwambia nimekupea kila mche utoao mbegu. Hiyo ni Mwanzo 1:29 kuendelea. Chakula mwanadamu alipewa pale bustani. Baraka ya pili ni familia. Familia ni baraka ambayo Mungu alipewa na mwanadamu. Mungu alimwambia Adamu, si vema mwanaume awe peke yake. Akabarikiwa na Mungu, akaanzisha familia. Familia ya kwanza kuanza kwa ulimwengu huu ilianzishwa na Mungu mwenyewe. Baraka ya tatu, a conducive environment. Mungu alirembesha bustani ya Edeni, ikawa Edeni iko na maua ya kupendeza, ndege walikuwa wa kutamanika. By the way, wakati ambapo Mungu alimwambia Nuhu, jenga safina.